Bwana, msanii fulani wa Kenya hivi anayejulikana kama vile Steven Simple Boy anapenda kuongea kitu kama hicho kwenye nyimbo zake, utasikia Steven Simple Boy ndio maanake. Bwana, huyu ni msanii wa Kenya ambaye ana vituko kila kukicha, hakosi vituko. Mara anasema namtaka Kajala, sasa hivi tena amekuja anasema namtaka Zuchu. Yani huyu ni bingwa wa vituko. Yani huyu anapenda sana mambo ya vituko vituko. Sasa hivi ameweza kuja nchini Tanzania hapa na akaweza kukaribishwa na tajiri mdogo, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi anayejulikana kama vile Chiefgodlove, na Chiefgodlove akaweza kumpatia maokoto huyu Steven Simple Boy na ameweza kumpa pesa nyingi sana, huku akimwambia zingine aweze kula na zingine pia aweze kushuti nazo, zitamsaidia katika kushuti video zake tatu. Kwa sasa hivi Chiefgodlove ameweza kumbariki Steven Simple Boy na pesa zile nyingi. Sio mara kwanza huyu Simple Boy kuja Tanzania, bali amewahi kuja siku moja akaweza kushoot video na Chino, akaweza kushoot video na Mbosso kwenye ile nyimbo ya kama tuko Bongo Mani, Bongo Mani Remix, walikuwa pamoja pale. Sasa huyu Steven Simple Boy ni mshikaji fulani wa vituko. Chiefgodlove mwenyewe anasema kwamba Wakenya huwa wanamponda sana, waliweza kumfanya waweza kuripoti akaunti yake ya TikTok ikaweza kufungiwa, lakini yeye anazidi kuwapenda Wakenya sababu anajua kwamba sio Wakenya wote yani sio Wakenya wote wana beef na yeye, lakini ni baadhi tu. Lakini kwa wasanii basi anazidi kuwapenda wasanii wa Kenya kama vile ambavyo anampenda Simple Boy, vile ambavyo anampenda Kasipul Chawa yule Mwijaku wa Kenya. Basi anasema anawakubali kinoma noma, na endapo kila akipatana nao basi lazima aweze kuwapatia maokoto. Bwana huyo Chiefgodlove yupo na hela huyu jamaa, ndio maana anasema kwamba anajiita mtoto mdogo mwenye hela nyingi. Mwanzoni watu walisema jamaa ana fake maisha, anakodisha magari ili aweze kutuaminishia kuwa yeye ana hela, lakini mpaka sasa magari bado anayo na hela bado anazo na anazidi kutamba. Sasa inabidi watu waweze kusema kwamba huyu mshikaji atakuwa ana hela za ukweli, na hela sio za kurithi wala sio hela za kitapeli, wala basi ni hela zake, ni hela zake kiukweli. Sasa Steven Simple Boy ameweza kupata maokoto pale karibia milioni kama 50 hivi kutoka kwa Chiefgodlove. Sasa huyo Chiefgodlove mtazamaji ana hela, ndio maana anatoa kama hivyo. Wewe unaweza ukampa mtu kama zawadi milioni 50 mtazamaji hapo. Kama unaweza dondoshe comment hapo unaambie kuwa mimi naweza, ila kama huwezi bwana kaa pembeni uwaache wanaoweza. Sasa Steven Simple Boy baada ya kuulizwa na Chiefgodlove umekuja Tanzania kufanya nini? Bwana akazidi kusema amekuja Tanzania kwa maziara yake, kutembea tembea, ni kama vile tour, kwenda kutembea Tanzania, sababu Tanzania kuna amani, alafu kumetulia, hakuna vurugu kama vile Kenya. Sasa amesema Simple Boy amekuja kama tour kutulia tulia tu na kucheki, kubadilisha mandhari, lakini pia amekuja kwa shughuli zake za kikazi katika kushuti video na hata pia kuimba na wasanii, kufanya kolabo na wasanii wa maeneo ya kule Tanzania. Lakini pia anasema yuko na hoja yake moja kuu ambao amekuja kuoa. Baada ya kuulizwa ni dada yupi huyo ambaye umekuja kumuoa, anasema kwamba amekuja kumuoa Zuchu. Bwana huyu msanii ana vituko kweli, yani Kenya vituko haviishi kule, hadi wasanii wao nao wana vituko. Sasa Zuchu ni mpenzi wa Diamond Platinumz, lakini mwamba anasema anataka kumuoa, na mwanzoni kabisa alisema anataka kumuoa Kajala. Kuna video yake moja alisema anataka kumuoa Kajala aweze kumpikia, kumfulia, amfutie nyumba na waweze kuzaa watoto. Sasa jamaa, unajua jamaa mwenyewe ni mweusi, vile utakavyomuona ni mweusi, alafu Anapenda kunyoa kipara, yani ukimuona ni unaweza ukacheka. Watu wakawa na comment sana, anasema huyu naye anamtaka Kajala, huyu atakuwa ndugu yake Best Nasso, sio kwa weusi huu. Lakini mambo yakawa ni mengi. Lakini Kajala mwenyewe aliweza kuipokea ile post na akaweza kumwambia sawa na kuja. Yani sijui kama alikuwa anamtania ama ilikuwa ni kama mfano wa kiki. Lakini kuachana nayo Kajala, sasa hivi Simple Boy amekuja tena anasema anamtaka huyu dada ambaye anajulikana kama vile Zuchu. Baada ya kuuliza ni kwa nini unamtaka Zuchu na ilhali Zuchu yuko na mchumba wake ambaye anajulikana kama vile Diamond Platinumz aka Simba la Masimba Dangote. Lakini Steven Simple Boy anasema kwamba yeye anamtaka hivyo hivyo hata kama yuko na Diamond Platinumz, sababu anaona Diamond Platinumz sio ligi yake wala sio level zake, sababu Diamond Platinumz anamchezea tu, leo yuko huku kesho yuko kule. Yani anasema Diamond Platinumz haeleweki ikifika ni maswala ya mapenzi. Sasa yeye angependa kumwoa Zuchu ili waweze kuishi wote, watembee wote, kila kitu wafanye wote. Sasa nahisi na yeye anasema kwamba hata mchiti Zuchu. Bwana huyo ni Steven Simple Boy kutoka Kenya akiwa analalamika kumpenda Zuchu na amekuja Tanzania kumwoa Zuchu. Hivi ni baada ya kuulizwa na Chiefgodlove, umekuja kufanya nini maeneo ya Tanzania huku? Bwana, zidi kulike na zidi kusubscribe katika channel yetu hii ya Umbea Media TV ambayo inazidi kukupa burudani na inazidi kukupa habari zote zinazo trend mjini hapa na maeneo ya mbalimbali huko, hata USA huwa tunafika ili kukuletea habari hizi.